Unapoandika historia ya maisha yako, usiruhusu yeyote aishike kalamu. Tatizo ni la mchezaji, si la mchezo. Kuwa tofauti. Usikimbizane na watu, ishi kulingana na malengo yako. Ukiruhusu mitazamo mingi, utamalizia kufanya uamuzi mbaya. Kuna baadhi ya watu wanaotumia nguvu nyingi kujifananisha na watu wengine. Wakati walizaliwa hawafanani na mtu. Ukichunguza hili, chanzo huwa ni uvivu wa kufikiria. Hivi, kama utafanana na watu wengine, nani atahofia kukupoteza? Si atapata mwingine anayekufanana, basi aichukue nafasi yako? Kuwa tofauti. Hivi, hujui hata pacha hawafanani kamili? Darasani sote tumo, hebu tutumie macho ya ndani kwa sababu ya nje tumeyazoea. Kuwa tofauti ni kufanya kinyume na mazoea. Hivi, hujui unaweza kulitatua baya kwa njia nzuri? Tambua pia mtu anaweza kulifanya zuri kwa njia mbaya. Katika biashara watu hufanikiwa si kwa kuuza bidhaa tu, bali kwa kuuza bidhaa vya thamani. Wanafunzi wa mwalimu fulani wanafanya vyema si kwa kufunzwa tu, bali pia kwa ubunifu na uvumbuzi. Kuwa tofauti. Mwenzangu, nikuambie kitu, usifanye vitu tofauti, la hasha. Fanya vitu kwa njia tofauti na hapa utapata matokeo tofauti. Kubali watu wakushangae, kubali watu wakupinge, kubali wakukosoe, ila ni vigumu watu hao hao kuwa sahihi. Kuwa wa kipekee, yaani kuwa tofauti. Watu wengi hupenda kusahihisha wengine, ila kwao ni muhali kuwa sahihi. Kimsingi hauhitaji ubunifu mkubwa kutambua jibu ambalo si sahihi, ila unahitaji ubunifu mkubwa kutambua swali ambalo si sahihi. Fahamu jana si sawa na leo, na leo si sawa na kesho, vivyo hivyo hadi kesho kutwa. Kuwa tofauti. Wengi hufurahia sana wakati wewe utawafuata wao, ila watanungunika sana wakati utafanikiwa wewe kuliko wao. Kuwa tofauti. Yohana Marko, utazidi kunikumbuka.